Innal hamdalillah, alhamdulillahi al-ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma as-salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, nabiyuna wa habibuna wa qudwatuna Muhammad bin Abdillah, salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kiongozi wa umma, kipenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza naihusia nafsi yangu, pili kwa husieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Innal muttaqina qad fazu fawzan adhima, kwani hakika wacha Mungu wamefaulu kufaulu ambao ni kukubwa mno. Ndugu zanguni watazamaji wapendwa wa kipindi chetu cha Al-Yaqeen, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaanzisha katika kipindi hichi mada ya pili baada ya mada ya kwanza ambayo tutajaribu kumwelezea madai ya Hamza Isa na upotevu ambao anaendelea kufundisha somo la fiqhi. Na hii leo kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni siku ya kwanza, tutatizama fadhlu tafaquhi fi din, yani fadhila za kuelewa dini, fadhila za kuelewa dini katika upande wa somo la fiqhi. Ikhwata alislam, ndugu zanguni katika Uislamu, inna tafaquha fi din, ama hakika mtu kutafuta uelewa katika dini, min afdhalil amal, ni miongoni mwa matendo bora, wa huwa alamatul khair, nayo ni katika alama za khairi. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, yule ambaye Allah anampa dini, kwa maana mtu ambaye Allah anamtakia khairi, basi Mwenyezi Mungu humpa ufahamu katika dini. Asema wadhalika lianna tafaquha fi din, na hilo ni kwa sababu mtu kuielewa dini, yahsulu bihi alilmu nafi, ndo anapata elimu yenye manufaa, alladhi yaqumu alayhi alamalu salih, kwa elimu hiyo ndo yanapatikana matendo ambayo ni mema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratu Tauba aya 33, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq, ye Allah ndiye ambaye amemtuma mtume wake kuleta uongofu, lakini pia kuleta dini ambayo ni ya haki. Falhuda huwa alilmu nafi, uongofu ni elimu yenye manufaa, kwa maana mtu hawezi akaongoka isipokuwa mpaka awe ana elimu ambayo ina manufaa. Wa dinul haq, na dini ya haki, huwa alamalu salih, ni yale matendo mema ambayo mwanadamu anayatenda. Ndugu zanguni katika Uislamu, ndugu zanguni wapendwa watizamaji wa kipindi hichi, kumbukeni kad amara Allahu subhanahu nabiyahu an yasalahu ziyadata min alilmi. Kumbukeni kwamba Allah ndani ya Qur'ani amemwamuru mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amuombe Allah kuzidishiwa elimu. Mwenyezi Mungu akasema, waqul rabbi zidni ilman, nasema e Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Kwa maana hiyo mtume hajaamrishwa aombe ziada ya kitu chochote tofauti na kuomba ziada ya kuzidishiwa elimu. Na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kad samma nabi sallallahu alaihi wasallam majalis allati yutaallamu fiha alilmu, mtume ameita vile vikao ambavyo ndani yake hufundishwa elimu, anaviita anasema riyadhul janna, ni bustani za pepo. Kikao chochote ambacho kinazungumziwa masala ya kiilmu, masala ya watu kujua dini yao ya Kiislamu, ni sawasawa na riyadhul janna, kwa maana ni sawasawa na bustani za peponi. Watu wanapokuwa pale wanakuwa sawasawa na katika viwanja vya peponi. Wa akhbara anna alulama hum warathatul anbiya, lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa habari ya kwamba wanazuoni ndo warithi wa manabii. Wanazuoni, watu wenye elimu, ndo watu ambao warithi wa manabii, wamerithi kazi ambazo walikuwa wakizifanya manabii. Wala shaka anna al-insana qabla an yuqdima ala adai amalin ma, na hakuna shaka yoyote kwamba mwanadamu yoyote Kabla ya kwenda kufanya kazi yoyote, la budda an ya'rifa tariqata allati, ni lazima ajue njia ambayo yuaddi biha dhalika alamal, itamfanya aitekeleze hiyo kazi ala wajihihi sahih, katika mwonekano ambao uko sahihi. Hata yakuna hadha alamalu sahihan, mpaka hichi kitendo pia kiwe ni sahihi. Kwa hivyo huwezi ukafanya kitendo chochote isipokuwa mpaka ujifunze, ujue njia sahihi ya kuifanya ile kazi, na ile kazi iwe imefanywa katika ufanisi ambao uko sahihi. Ndugu zangu katika imani, fakaifa yukdhimu al-insanu ala ibadati rabbih, basi ni vipi mwanadamu anaenda kumwabudu Mola wake, allati, ibada ambayo tatawakafu alaiha najatuhu minan nar, ibada ambayo kwayo akifanya vizuri ndo atakomboka na moto, wadukhuluhu aljanna, na ndo itampelekea aingie katika pepo. Fakaifa yukdimu ala dhalika biduni ilm, ni vipi mwanadamu anaenda anafanya ibada hiyo pasina ya elimu? Hivyo basi natoa wito kwa ndugu zangu katika imani kwamba wajifundishe dini yao ili waweze kupata manufaa katika dunia hii na akhera pia. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikalinganishwa na thamani ya elimu. Na ndugu zangu katika imani, ikumbukwe pia alilmu ahaqu ma tusrafu fihi alawqat, elimu ndo kitu chenye haki zaidi ya mtu kukimalizia wakati. Kama kuna kitu ambacho mtu anatakiwa amalize wakati wake kwa kukifanya, basi elimu ni miongoni mwavyo. Lakini wayatanafasu fi nailihi dhau aluqul, pia inapasa washindane katika kuipata elimu watu ambao watakuwa na akili sahihi. Fabihi tahya alqulub watazuqu alamal, kwani kutokamana na elimu ndo mioyo inakuwa hai, lakini pia matendo yanapata kutakasika. Walakad athna Allahu jalla dhikruhu wa taqaddasat asma'uhu ala alulama alamilin wa rafa'a min sha'nihim fi kitabihi almubin. Na Mwenyezi Mungu amewasifia wanazuoni ambao wanatendea kazi elimu yao, lakini pia Mwenyezi Mungu amewanyanyua, amewarufaisha kidaraja katika kitabu chake kilichotukuka. Allah anasema, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, watakuwa sawa wanaojua na wasiojua? Je, wanaweza wakawa sawa wale wenye elimu na wale wasiokuwa na elimu wanaweza wakawa sawa? Allah anasema innama yatadhakkaru ulul albab, ama hakika wanakumbuka vizuri watu ambao wana akili tamamu. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum, Mwenyezi Mungu ananyanyua daraja wale walioamini katika nyinyi waumini, walladhina utul ilma darajat, lakini watu wenye elimu Mwenyezi Mungu amewarufaisha madaraja ya juu zaidi. Wallahu bima ta'maluna khabir, lakini Mwenyezi Mungu anayajua yale ambayo mnayatenda. Ndugu zangu katika iman, fabayana Allahu subhanahu wa mizata alladhina utul ilma, daraja ya wale ambao wamepewa ilmu, almaqurun bil iman, elimu ambayo imefungamanishwa na iman. Thumma akhbara annahu khabirun bima ta'maluhu, kisha ametoa habari bi annahu khabirun bima na'maluhu, kwamba yeye ni mwenye habari wa yale ambayo tunayatenda. Wa mutaliu alayhi, lakini Mwenyezi Mungu ameyachomekea yale ambayo tunayatenda anayaona. Wayadulluna ala annahu la budda min alilmi, lakini anatuambia kwamba hayo tunayoyatenda lazima yapate elimu wal amal ma'an, na kuyafanyia kazi vile anavyotaka pamoja. Wa yakuna kullu dhalika sadiran anil iman wa muraqabati Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala, na hilo liwe ya kutendea matendo yanatokamana kutokamana na imani zetu, lakini na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu amalan biwajibi taawuni ala albirri wattaqwa, na sisi inshallah kwa kushirikiana nawe ndugu mtazamaji katika kusaidiana juu ya wema na uchamungu, insha Allah kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuwa tunakuletea vipindi ambavyo vitatufundisha somo hili la fiqhi kwa lengo la kwamba watu wapate kuitambua ibada yao vile ambavyo inatakikana wamwabudu Allah kama vile alivyoamrisha.
Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiq na atupe nafasi na atupe mudi ya kuweza kutizama vipindi hivi na atupe ufahamu sahihi wa kuweza kufahamu masomo ambayo yatakuwa yanatupwa na ndugu yetu katika iman katika kipindi hichi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtilie taufiki, amwafikishe, amfanyie kila lile jema ambalo analitaraji, basi Mwenyezi Mungu amuhakikishie, lakini Mwenyezi Mungu amwaminishe kwa kila kile ambacho yeye anakiogopea katika maisha yake. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni samiu dua mujibu da'awat, walillahi alhamd, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.